Okay, kama kawa, habari zenyu wapenzi wasikilizaji, niko hapa na wageni ambao wanajiita The Six Classic TV, vijana wenye wanatesa mtandao sana. Ukienda pale YouTube wanakimbizana na watu vibaya sana, ukienda pale TikTok, yani all social media, naona vijana wanatesa sana. Ndio maana leo nimeamua niwalete hapa tupige gumzo kidogo, tupate kuwajua ni kina nani na walitoka wapi na walianzia wapi na wanafanya nini. So kabla sijawauliza maswali watazamaji, ningependa mwapatie support yenyu ambayo yenye sihitaji hela.
Yeah.
Mnaweza enda pale YouTube mka subscribe kwa account yao The Six Classic TV, wako pale. Kama kuna una jambo la kusema unaweza sema nao pale. Kama ni kushare unawapenda zaidi pia unaweza share content zao pale, na wako na channel nyingine pia inaitwa The Classic Yasin Classic TV, Yasin Classic TV pale pia wako na kazi pia, wameshirikiana na watu tofauti tofauti. Mnaweza subscribe pale pia hivyo hivyo, pia mnaweza share kama mnawapenda zaidi. Asanteni. Moja kwa moja bila kupoteza wakati, ningependa nianze maswali yangu, mjue vile kunavyoenda na mjue niko na kina nani hapa. Wageni kwanza, habari zenyu?
Ah, fresh.
Mzuri sana.
Mko salama?
Tuko fiti.
Yeah, tuko fiti bana.
Mko bombo? Naona mna baridi, kuna baridi
Ah, kuna baridi bana,
Kuna baridi bana,
eh,
sijajua eh.
hujaona nje venye kuko.
lakini pole sana, lakini nashukuru Mungu mmefika vizuri sana.
Yeah.
Mafans wamekuwa wakiulizia sana, kuna vijana hapo wana act, mnafanya vitu vingine hapa pia, saa zingine mimi zinanishangazaga.
Yeah.
Ai,
Yeah.
Mnafanya by the way, congratulations kwa kazi yenye mnafanya, inakubalika cause mostly mafans ndo wanaona kazi zenyu ni nzuri, sio
asante sana.
Yeah.
mimi. Mimi kuwaleta hapa sio jukumu langu mimi mwenyewe, ni mafans wenyu wameniambia nijaribu venye ninaweza kuwapata angalau tupige gumzo mbili tatu. So moja kwa moja ningependa mjitambulishe kwa majina, maana jina la kundi lenyu tunalijua The Sixth Classic TV, ambapo hamwezi kunidanganya kwamba hilo ndo jina lako na hilo ndo jina lako mwenzangu hapa.
Sawa sawa. Yeah.
Ningependa na huyu sijui nitamuita Rasta, samahani, ningependa ujitambulishe, alafu baadaye huyu mwenzako tuendelee na mjadala.
Yeah.
Okay, kwa majina yangu naitwa Ledonyo Lakulaku. But marafiki zangu ama watu wa nje wananitambua Masai.
Hebu kidogo, we ni Masai?
Eh, mi ni Masai.
Mbona pale kwa channel, mbona we ni Masai? Ledonyo, unaitwa nani?
Ledonyo.
Ledonyo.
Ah,
Msikilizaji, ni vile unavyosikia anavyosema, hata mimi siamini kwamba kumbe ni Masai, kumbe Masai pia ni wabaya kwa content. Ni sawa Ledonyo, umesema wengi wanakujua kama Masai.
Masai.
Masai. So jina la serikali ni Ledonyo.
Wananitambua. Mm.
Ni vizuri sana. Nashukuru na tena karibu. Mwenzangu unaweza kujitambulisha naye apate kuelewa.
Yeah, okay. Kwa majina mi naitwa Yasin. Najua wengi wenyu mnanijua especially kwa mambo na mitandaoni. Mi naitwa Yasin Classic TV.
Oh, wewe ndo Yasin Classic TV.
Yeah, ama unaweza niita Yasin Relius 254.
Okay. Okay.
TikTok unaweza nipata kama Yasin Relius 3280.
Ati?
TikTok unaweza nipata kama Yasin Relius 3280. Ukienda to our YouTube channel utapata kama Yasin Classic TV ama The Sixth Classic TV.
TV.
Hivyo ndo vile tunaitwa.
Okay.
So my real name naitwa Yasin Shisia Muhoywa.
Oh.
I'm from Western.
Wewe ni Mluya? Na vijana mkai bwana, inakuwaje?
Yeah.
Mbona mnanichanganya hata mimi bwana?
Ni godi tu, ni godi.
Wewe ni Mluya?
Eh.
Yeah, mimi ni Mluya kutoka Busia. Yeah.
Ambapo wewe kuna mfano wangu fulani alikuja akaniambia kuna rasta fulani hivi, kuna video fulani ulifanya na trend saizi inasumbua, ila tutakuja hapo baadaye.
Yeah. Sawa sawa.
So umesema wewe ni Mluya kutoka Western.
Kutoka Western Busia County. Yeah.
Ni vizuri sana.
Na najua wasee wa Busia mnaniona.
O mwana uofwe.
Lazima tu present home.
Hebu salimia watu wa nyumbani Ledanya. Salimia watu wa nyumbani kwa kinyumbani.
Super.
Soba.
Ah.
Hiyo wamesalimika wote.
Eh, ama hilo.
Okay. Hello, lakini mimi si karibuni karibu nini Ledonya. Kuna chai hapa.
Asante sana.
So ningependa tuanze mjadala moja kwa moja. Ona nishasahau nataka kukuita Soba. Nini?
Juu hiyo jina yangu watu wengi na confused.
Lakini wacha nitumie Masai.
In short, Masai iko sawa.
Masai iko sawa.
Alafu huyu wacha nitumie, umesema Yasin Classic.
Yasin Classic.
Wacha nitumie Yasin.
Yeah.
Itakuwa vizuri hivyo.
Haiko fresh hivyo.
Napenda sana.
Yeah.
Okay, The Sixth. Sasa wacha niwaite The Sixth.
Yeah, The Sixth
The Sixth ni kundi lenye linasumbua mitandao sana vile ninavyojua.
Yeah.
The Sixth mnahangaisha Nairobi sana. The Sixth ni kundi lenye lilianza vipi ama ni kundi lenye lilikutana vipi likaja likaundanisha jina la The Sixth? Kwanza, what is the meaning of the Sixth? Ina maana gani? Maana naiona kama watu sita na hapa naona mko watu wawili.
Okay, the meaning of the Sixth Classic TV. Hiyo ni group yenye tulianza, saizi tuko na almost kitu kama 3 to 2 months hivi.
Ni 2 months hivi, ni two
Ni 2 months.
Ni miezi 2. Na ndo mnatesa hivi 2 months.
Yeah, miezi 2. Yeah.
Congra, congra.
So tulianza tukiwa six members. Yeah. Lakini we unaelewa kuna kuwaga na challenges kwa vitu kama hizi.
Najua industry naielewa, ina mambo mengi sana.
Yeah, tulianza hivyo kukatokea mambo tofauti tofauti. So kukawa kuna wale wenye walijitoa sababu ya shughuli zao, tulikuwa tunajua reason ni nini. Lakini sasa tukabaki tukiwa mimi na nani?
Na Ledan, Na Masai.
Na Masai.
Endelea tu, Yasin.
So in that process, by the way, ilikuja ikakuwa hard sana wase. Lakini ni ile tuling'ang'ana kwa sababu hatukuwa na otherwise. So hivyo ndo kulienda. So tukabaki tukiwa members Wawili.
wawili.
So saizi tuko tunatry kufanya recruitment. So tuko mimi na Masai, tuko na dem fulani anajiita Agnes. Alafu tuko na jamaa mmoja anaitwa Kfrex.
Kfrex.
Yeah. So saizi tuko members wa mtu nne.
Oh. Mko watu wanne.
Yeah.
Na ninaona pale TikTok mnahangaisha jamani. Yaani ina maana kadri vile saizi pale YouTube naona mko watu, kuna kipindi fulani hivi niliona mmefanya huu Rasta kama alikuwa anaua mtu pale, nakumbuka.
Yeah, Kill Them All.
Ile movie inasumbua. The kill what?
Naitwa Kill Them All.
Kill Them All.
Kill Them All.
Watoto wangu wanaipenda hiyo movie sana sana. Rasta ulisumbua sana. Utafanya watoto wangu wawe magaidi wewe. Lakini kongrani, ninaeleweka kwamba ni movie na pia kana kafunzo fulani hivi. So mmesema mmebakia watu wangapi saizi?
So hii members tumebakia mtu nne. Lakini the main members, tuko na Masai hapa. Ya, na tuko na dem fulani anajiitwa Haiba.
Haiba.
She's a musician.
Mbona mmemwacha yeye?
Haiba amekuwa busy sababu ya issue na unajua leo ilikuwa inafaa aende recording.
Okay, ni mwanamuziki pia yeye?
So Yeah, anafanya.
Anafanya muziki?
Mbaya sana.
By the way, tumwachie ngoma yake.
Anafanya muziki gani hivi? Secular ama hizi bongo za mapenzi ama reggae? Unajua siku hizi ama Abaton.
Ah, si unajua yeye yuko ni mtu yuko talented. So yeye anaga specific kazi anafanya, yeye yuko talented.
Anapiga yoyote.
Anaweza imba rumba, anaweza any.
Huyo ana kipaji. Huyo ana kipaji. Ukisikia msichana anaweza piga rumba, ana kipaji.
Hata YouTube anaitwa Haiba.
Haiba.
The Kisii Girl.
Haiba the Kisii Girl.
Yeah, unaweza msearch huko ukampata.
Ako TikTok pia?
Yeah, ako TikTok.
Jina gani? Naomba uambie mafans wenyu kidogo wanaweza mfuatilizia waangalie kazi zake kama ziko sawa. TikTok anaitwa nani?
Okay, TikTok bado sijajua anatumia jina gani. Lakini unajua yeye most of the time yuko focused sana na YouTube.
Lakini si unajua saizi The Sixth, si unajua TikTok inauza sana?
Yeah.
Unajua TikTok inauza, hata kazi zenyu sana sana pale TikTok naona ndo zinasumbua sana. So umesema mko, yeye hayuko.
Leo amekuwa na shughuli ya kwenda recording, so angepata time.
Angepata time.
So ilibidi tumu excuse.
Naomba kidogo nirudi nyuma, nitawasumbua kidogo, naomba nirudi nyuma. Umesema ili kundi la The Sixth Classic TV, ningependa kujua maana The Sixth. Yani, what is the meaning of the sixth? Yani ni kundi la watu wa sita ama maana nasikiaga hii mambo ya 666 inakuwaga mambo ya ushiriki nini, Illuminati sijui nini. Sio sasa kumeharibika.
Yeah.
Ama mko kwa ile group?
Ah, the Sixth. The Sixth Classic TV.
Mko kwa ile group? Ni kazi eh.
I think hapo nilikuwa nishatoka, ilikuwa ni members ya tulikuwa mtu sita.
Watu sita.
Mafounder wa The Sixth Classic tulikuwa mtu sita. Umepata?
Okay.
But and then kulikuwa na wale members wa kando.
Umepata?
Okay.
So kukawa na ile kutoelewana. Si unajua kila mtu anataka mzozo nini.
mzozo hapa na pale, Eh?
So kulingana zile rules na zenye tulikuwa tushaseti kwa group, tukasema hii na hii haistahili kuwa, umepata?
Yeah.
Lakini sasa unajua kama kuna kitu ngumu kwa hii dunia ni mwanzo.
Mlikorofishana Kihela ama ilikuwaje?
Hamna.
Unajua masuala ya hela ndio yanaleta shida.
Si unajua Sasa kuna, unajua industry inataka patient.
Kweli kabisa.
Inataka ukuwe na utulivu.
Uvumilivu pia.
Juu hizi vitu hazikam rahisi, lazima ujitume.
Kweli kabisa.
So kuna wale watu walikuwa wana expect matunda inakuja that easy. Tumeanza hivi, anakuambia, "Unajua tunafanya hii kitu hatuoni ikilipwa."
Haiwezi kuja hivyo. Karibuni chai jamani, mzidi kunywa chai. We, Lenana.
Tuko sawa, tuko sawa.
Mzidi kunywa chai jamani.
Yeah, mtu anakuambia, "Naona mimi nafunga kazi zangu nakuja kupiga content but sioni faida yake." Umeona?
Nakubali.
So ikawa naona group ikaanza kuvunjika one by one, umepata? So tukuja tukabaki tukiwa na nani?
Na Lenana na umeniambia Lenana na kuna msichana Na Haiba.
Masai. Na Haiba. Yeah.
Yule msichana mwenye kuna movie fulani niliona, sijui ni movie, sijui naweza sema nini.
The Couples.
The Couple, inaitwa The Couple.
The Cheating Couples.
Wadau jamani, hebu zameni pale YouTube, kuna movie kali ina trend mbaya sana hapa, inajiita
The Cheating Couples.
The Cheating Couples. Kuna mwanadada huyo mwenye mnasikiza akimtajataja hapa anaitwa Haiba, hajafanikiwa kufika hapa kulingana tu na shida zake za hapa na pale. Si shida jamani, wadau, ni kazi, kulingana na kubana na kazi. Nasikia amefanya kazi nzuri sana pale, ile hali saizi hayuko hapa, lakini next time nitamuita hapa mpate kumwona, na pia hivyo hivyo kama hamjamuona saizi mnaweza kimbia pale katika channel za vijana The Sixth Classic TV na Yasin Classic TV, mtapata kazi zao pale. Okay, Mr. Lenana, sasa mmesema saizi mmebakia kundi la watu wanne ambapo bado mko na nafasi mbili.
Yeah.
Bado mko na nafasi mbili, ambapo hizo nafasi mbili mngehitaji, maana na kijana wangu mmoja hapa pia is very talented kweli, lakini bado anasoma. Mnachukua paka watu wenye wanasoma, ako kidato cha tatu, form 3. Is very talented sana and is your fan wenyu sana.
Okay, unajua talented, kwa talent hainanga age.
Okay.
Unapata? Lakini for the time being itabidi kwanza asome.
Asome.
A focus.
A focus kwa shule.
Yeah.
Napenda hiyo sharti yenyu sana. Asome kwanza, akimaliza masomo ndio aingilie ile talent yake ile.
Yeah.
Congra, napenda sana wasikilizaji. Okay, mnaona ni vijana pia wanajituma, wana akili. Wanasema kama una kipaji soma kwanza, baada ya kusoma unakuja kwangu mimi hapa Calvin, nitakuintroduce, nitafanya, nitawatafuta, ni rahisi kuwapata, wako hapa Nairobi, sehemu panaitwa Nairobi, mko wapi?
Nairobi tunapatikana Pipeline.
Pipeline ya?
Hapo stage mpya, ukifika tu hapo, nitakupatia location mpaka ni tunafika. And then kitu naweza ambia wasee ndio hivi, umepata? The Sixth Classic TV ni group ya wasee wenye wamepitia challenges mingi, especially kwa hii industry, umepata?
Tungependa kujua hizo challenge.
So sisi hata kukutana, mimi kukutana na Masai, sometimes mi waga nasema tu vitu happen juu ya God.
Kweli, kila kitu kiweka Mungu mbele huwa.
Yeah, mi unajua mi nimekuwa nikistay ghetto.
Oh, wapi huko?
Unapata? Kuna mtaa fulani inajiita Mukuru kwa Reuben.
Mukuru kwa Reuben.
Hii
Oh, ile barabara nini? Kule nini ile barabara kwenda airport, sijui wapi. Kuna aunti yangu anaishi huko.
Ah, hiyo kama unajua place panaitwa GM.
GM, GM napajua.
Ukiteremka na chini, kuna kageto kanaitwa Mukuru kwa Reuben.
General GM, General Moto we.
Yeah.
Hapo, hebu endelea, umesema hapo ndo umeanzia maisha.
Hapo ndo kwenye, unajua mi nimekuwa kwa industry for long, but ni kama vitu zilikuwa zinakataa, nimetry kudance.
Oh, umedance?
Tumekuwa mpaka sakata, but zikafail.
Tena kuimba.
Nimetry kuimba.
Kuna ndugu yangu alikuwa anadansia group nyingine Busia inajiita Everlast. Unajua vijana?
Everlast au unajua kina Bamram nani? Unajua wasee wengi hapo. Unajua sasa hiyo ni group natoka, ni group ya mtaa, umepata?
Umekuwa nao vijana huko?
Yeah, tumekuwa nao.
Kumbe umetoka mbali sana.
Tumetry, hata ukiingia YouTube utapata kuna mangoma fulani kadhaa tu. Lakini sasa sometimes
Hiyo channel moja ama kuna
Kuna channel ilikuwa inajiita Gutuka, Yasin, yeah.
Gutuka? Wadau, mtaenda Gutuka pale mwangalie venye watu wanatoka mbali, watu wanahangaikia maisha mpaka saizi walipofikia hapa. Ehe, umesema dance.
So So nikajaribu dance, Nikajaribu kuimba.
Kuimba pia umeimba?
By then nimejaribu vitu mingi, so nikaona ni kama like this is not my destiny. Hii ni kama hii si yangu. So mimi niliamua ku give up.
Umepata? So mi baada ya hapo, so mi naweza tu kufanya tu hustle za kawaida. Till unajua kila kitu happen na reason. Umepata?
Naelewa.
So mimi nikaamua sasa kama hizi vitu zote zimenikataa, mimi nitafanya nini? Kumbe kuna kwenye God alikuwa ameniwekea.
Mungu ana mipango na kila mtu wake.
Yeah, umepata? So baada ya kukaakaa, I think nilitema music, dancing for almost 2 years. Umepata?
Umejaribu muziki wa
Nikalenga hiyo kitu. So wakati sasa tumekuja kuanza kuingia mambo na TikTok imeanza kuintroduciwa hapo, nikasema, "Wacha nijaribu hapa."
By the way, nimeona TikTok pale tena, pale unasumbua. Naona saizi uko na followers wangapi?
Saizi niko na almost 200, 200 and something followers.
Wadau, 200,000. Mimi mwenyewe hapa. Mimi na watu. Hata naogopa.
So mimi na Masai tumekuja tukameet. Juu unajua tumetry most of the time. Juu Masai pia alikuwa kwa group fulani.
Masai Umekutana naye muda gani? Baada ya kuachana na mziki ama Baada ya kuachana na mziki?
Baada ya kuachana na So si unajua mimi nilikuja sasa nikaanza kujituma kivyangu sasa. So kwa hiyo time ya kujituma tuma hiyo, so mambo ikaanza kwenda fiti. So nikasema, "Hey, ni Nihame hii mtaa.
Mungu fungua njia sasa."
Umepata? So wakati nimehama hii mtaa ndo tukakuja huku. So kukaa kitu kama miezi 2, 3, 4, ndo nikameet na Masai.
Ukakutana na Masai.
Masai pia akaniambia, "By the way, kuna shughuli mimi nafanya nini." Na ni first mimi nikaona, hao ni wale maboys tu wa Hapa na pale.
Hapa na pale.
Sikuwa najua kama jamaa
Saa zingine unajua ukishakuwa celeb, wanataka fames.
Lazima
Si kwa ubaya, Mr. Lenana. Ukishakuwa celeb, yani mtu saa zingine unaweza ona ako serious na saa zingine ni anataka kukutumia. Sijui kama mwanielewa kama nyinyi wasanii.
Yeah. So hapo ndo kwenye tulikutana naye, tukaongea ongea, tukasema acha tutafute members kadhaa, at least to create nini? Ka crew, umepata?
Yeah.
At least tuanzie hapo juu. Unaona tuko na
Nimeona Lenana amebeba. Hii ni gani?
Hii ni mtoto wetu first born.
Hebu uonyeshe wasikilizaji, saa zingine inaweza kuwa ni okay.
Nikon D51.
Ni kamera hiyo?
Yeah.
Ni kamera.
Na hii yenye Yasin amebeba ndo nini? Na kambomu.
Lens. Hii ni
Oh, hiyo ndo lens.
Yeah.
Oh, hizi ndo mwatumia nazo?
Eh.
Oh, good. Ehe.
So ndo tukasema, wacha tujaribu.
Mjaribu.
So hapo ndo kwenye mambo yetu ilianzia. Ndo so unajua wanakwambianga before ukuje upate mbavu yako unapitiaga mbavu mingi sana.
Sana.
Umepata?
Ni kweli.
Sasa unapata kwa relationship mtu anakwambiaga, "Wewe umepitia wanawake wengi sana zi." Before upate ule God amekuwekea.
Na obvious hata upitie, kuna wako mwenye Mwenyezi
Lazima utapitia mbavu mingi sana. Ndo upate ile yenye iko fix na wewe. Sasa hivyo ndo vile kuko. So saizi tuko pamoja na tumebaki members wanne. Tuko na hapa Masai unamuona hivyo, tuko na Yasin, tuko na Haiba, the musician, na tuko na Kflex.
So kidogo Mr. Yasin, ningependa kuuliza huyu Lenana maswali mawili machache.
Yeah.
Si Lenana, Ledonyo.
Ledonyo.
Ama niite Masai.
Masai itakuwa vizuri jamani. Nalipenda hilo jina la Ledonyo, sijui Lenana. Masai, kabla ukutane na Yasin Classic, ulikuwa unajihusisha na nini Nairobi?
Mimi nilikuwa nafanya kazi, hii kazi ya business, kuuza uza vitu.
Biashara.
Biashara, lakini hii ndogo ndogo.
Oh, ya hapa na pale.
Hii bro wangu sasa nilimuona mahali, sijui alikuwa na, sikumbuki kama vizuri, si ilikuwa na shoot, sijui ni inaitwaje. Ile ya TikTok, sijui.
Alikuwa anafanya TikTok?
Challenge.
Challenge za TikTok. Ulimpata mtandaoni ama ulimuona?
Nilimuona.
Ana kwa ana.
Alikuwa anatesa huko.
Oh.
Sasa sijui na kupita pita hivi God ni nani. Nikammeet, nikamwambia tunaweza fanya hivi na hivi.
Hapo sasa mlikutana wapi, Mr. Masai?
Ilikuwa wapi? Ilikuwa Fedha ama? Ni kama
Nakumbuka first tulikutania Fedha.
Ilikuwa Fedha. Na wewe ulikuwa Ruben.
Bado hiyo time nilikuwa Ruben.
Ruben. Unaona Mungu alifanya mipango yake. Yaani wewe una kipaji, huyo ana kipaji na kakuletea mwenzako wa karibu.
Yeah.
So umesema wewe ulikuwa unafanya biashara ndogo ndogo za hapa na pale ndio ukakutana na huyu mwenzako.
Bana. Sasa tukapiga shughuli ya kwanza, akaniambia tunaweza, namwambia naweza, sawa. Kamera ndio hii. Sasa hii tumejipanga.
Ah, by the way, mnaweza. Mnaweza. Mnasumbua.
Napiga shughuli, anibambika, tunapeana namba hapo. Tunaanza kubonga siku ya shoot tukaitana. Tukafunga kazi na kaacha kazi na yeye pia akafunga kazi yake. Unajua kila kitu ni kusacrifice. Sasa tunapiga shughuli mdogo mdogo, God katubariki zaidi.
Naona Mungu anafungua njia na ningependa kushukuru, asante sana kwa muda wenyu.
Thank you.
Na congratulations kwa kazi yenye mnafanya. Naona vijana watu wanawakubali mpaka wazee. Kuhamasisha hichi kipindi chenyu cha nini, ati kipindi chenyu. Kuna movie mlifanya hapa ya nini? The Cheating, inaitwaje? The Cheating Couple.
Couples, yeah.
Ile movie yenye kuna Alikuwa, nafikiri alikuwa Masai. Wewe ndio ulikuwa na yule nini, mmefanya vitu vingi sana. Wewe ndio ulikuwa na
Pale kulikuwa na Masai. Mams alikuwa wa Masai. But kuna boy anaitwa Kflex pia, leo hajapata time ya kukuja hapa. Lakini the next interview tutakuwa naye.
Okay.
So the cheating couples, hizo ni vitu zenye zinaendelea saa hizi, umepata?
Mnahamasisha, kuna vitu mnajaribu kufundisha industry. Ni vizuri sana. Mi napenda kazi yenu, kama mimi ni number one fan wenyu, na already kama kawaida nimesubscribe pale, huwa nawafuatilizia TikTok pale, YouTube pale, naona kazi zenyu. Na by the way, Facebook pia mko?
Bado.
Yeah, Facebook tuko The Sixth Classic TV.
Aha, Facebook.
Ukitupata Twitter The Sixth Classic TV, ukienda YouTube The Sixth Classic TV, TikTok The Sixth Classic TV, the same to Instagram.
Mko X? Mko X pia?
Yeah, si unajua lazima.
Ndio Twitter, X ndio Twitter, unajua walikuja wakaibadilisha.
Naitwa X.
Okay. Mr. Masai na Yasin, asanteni sana kwa kuja katika studio yetu hii, na nimefurahia sana kuwa interview, na nafikiri mafans wenyu wamepata kuwaelewa nyinyi kina nani, mnatoka wapi, mlianza wapi mpaka mahali mmefika hapa, na ningependa muongee na mafans wenyu wenye wanawafuatilizia, kama ni shukran, kama ni pongezi, kama wajua mafans ndo mkate.
Yeah.
Si ni kweli? Wanaweza washusha saa hizi, si ndio?
Kweli.
So ningependa Mr. Masai, nianze na Mr. Masai nimalizie na Mr. Yasin, shukrani zenu za dhati kwa mafans wenu.
So tunawashukuru vile wanatusupport, waendelee kutusupport, hatutawaangusha. I think ni hivyo.
Ni hivyo.
Kuna kitu naweza kuongea?
Okay guys, tuna appreciate sana kwa wale watu mme take time yao kuwatch this interview. Narudia nikiwaambia hivi, sisi tunajulikana kama The Sixth Classic TV.
Hiyo The Sixth, Mr. Yasin, wakitafuta pale katika YouTube ama katika mitandao ya kijamii, wanaandika the na sita ile ama which letters?
Okay, Unaandika sixth ni SIXTH.
Okay.
The Sixth Classic Yeah.
Classic TV. Okay, wamepata kuelewa.
Okay, so guys, tuna appreciate sana. So sisi kenye tunaweza omba kwenyu ni support, at least mtupatie support. And then kuna kitu tuna prepare moto sana iko jikoni inajiita Sugar Mami.
Oh, Inaitwaje?
so very soon. Sugar Mami.
Naipenda hiyo jamani.
So very soon.
Itakuja.
I'm sure mtaipenda. So tuna appreciate, make sure umesubscribe The Sixth Classic TV, Yasin Classic TV, ama unaweza ingia YouTube ukasearch Haiba the Kisii Girl.
Oh, yule msichana wenyu.
Yeah.
Anaweza by the way.
Pia unaweza tafuta Kfrex.
Ako katika mitandao pia yeye.
Yeah, yuko katika
Kfrex ndio ule kijana mshtuko ule. Ule
mshtuko ule alikuwa akifuata.
Lakini ule kijana na mambo.
Nilikosa.
Okay, guys. Thank you, thank you. Tume appreciate sana.
Na kitu ingine usisahau. Tunakuomba upin hiyo nini, hiyo link yetu kwa hiyo nini.
Nitapin, by the way, nitapin kwa account zangu, nitapin. Si unajua hii moja kwa moja paka inaenda obvious, na I have almost three accounts.
Yeah.
Niko na, kwanza nitaweka katika channel yangu ya YouTube. Nitaiweka pale.
Kubali.
Niko vile vile na Instagram pia. Na pia nitajaribu kuwauza vijana, mnajituma yenye mimi siwezi kuwaacha hivyo, nafurahia kwa kukuja. So nitawakatizia hapo. Asanteni wapenzi wasikilizaji na watazamaji kwa kuchukua muda wenyu kutazama hawa vijana wenye wanajituma, wenye wanasumbua mitandao ya kijamii, na wamesema vitu vinakuja moto moto. Nimesikia kwamba wametaja kwamba kuna The Sugar Mami. Hiyo naisubiri sana.
Sana.
Okay, goodbye. My name is Calvin. They call me KK.